Taarifa kubwa mchana huu tunaambia kwamba Rais wa Marekani Joe Biden kuzuru Angola katika wiki zijazo. Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi na anapaswa kutimiza ahadi yake. Joe Biden anapanga kuzuru Angola kabla ya uchaguzi wa urais Novemba 5. Hivyo atakuwa rais wa kwanza wa Marekani kuzuru Afrika tangu Barack Obama mwaka wa 2015. Ziara hiyo bado haijakamilishwa, lakini itakuwa ni uthibitisho zaidi kwamba Washington inatafuta kurekebisha uhusiano wake pamoja na Afrika. Ikulu ya Marekani kwa sasa inakataa kutoa maoni juu ya ziara ambayo imepangwa na Joe Biden kwenda Angola, lakini vyombo vya habari vya Marekani tayari vimeshazungumza juu ya ziara hiyo, haswa kwa sababu ziara hii inakuwa ni kwenye kalenda. Ziara hii ambayo ilipangwa mwaka jana iliahirishwa baada ya kuzuka kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Akiwa bado ni mgombea katika uchaguzi wa urais wa Marekani, Joe Biden alitangaza mwezi Mei mwaka wa 2024 kwamba angeenda Afrika mwezi Februari 2025 akiwa ataibuka mshindi katika uchaguzi huo. Akijiondoa kwake kwenye kampeni kuna mruhusu kufanya hiyo ziara mapema kuliko ilivyopangwa. Rais wa Marekani ana nia ya kurekebisha mahusiano kati ya Marekani pamoja na bara la Afrika na anafahamu kwamba Afrika haijafurahishwa na uungwaji mkono wake kwa Israeli dhidi ya Gaza. Pia anajua kabisa kwamba ni mwepesi wa kujitoa kwa ushawishi wa China. Rais Biden pia anakosolewa na vyombo vya habari vya Marekani kwa kutofanikisha kukabiliana na Beijing pamoja na Moscow katika bara la Afrika. Kwa ziara hii, Biden atakuwa rais wa kwanza wa Marekani kuzuru Angola, nchi yenye utajiri wa mafuta pamoja na rasilimali. Ni ishara yenye nguvu, kwani Marekani inaunga mkono mradi wa reli ambao inaunganisha DRC Congo pamoja na bandari ya Angola ya Lobito ili kukwepa msongamano wa magari kwenye njia ya shaba ya kobalti. Bwana Biden ambaye alichukua madaraka mwaka wa 2021 amekosolewa kutokuzuru katika bara la Afrika mapema katika muhula wake, ingawa alikuwa ni mwenyeji wa mkutano wa kilele kati ya viongozi wa Marekani pamoja na Afrika huko Washington DC mnamo mwezi Disemba mwaka wa 2022, ambapo alimwalika rais wa Angola katika ikulu ya White House mnamo mwezi Novemba mwaka jana pamoja na rais wa Kenya William Ruto mwezi Mei, na alituma mawaziri wake watatu muhimu sana katika bara la Afrika katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Kwa hakika anatumai ziara hiyo itahesabiwa ni miongoni mwa urithi wake. Venezuela. Kule Venezuela tunaambia kwamba raia wa Marekani, Spain pamoja na Czech wamekamatwa wakituhumiwa njama. Mamlaka nchini Venezuela zimewakamata Wamarekani watatu, wa Spain wawili pamoja na raia mmoja wa Czech ambao wanatuhumiwa kuhusishwa na njama ambayo inadaiwa kulenga na kuhatarisha usalama wa nchi hiyo. Caracas imetangaza hivi punde siku ya leo ikiripoti kukamatwa kwa bunduki 400 kutoka Marekani. Washington ambayo uhusiano wake pamoja na Caracas ni mbaya, mara moja imekanusha kuhusika kwa Wamarekani katika njama ambayo inalenga kumpindua Rais Nicolas Maduro. Waziri wa mambo ya ndani wa Venezuela amezungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari kuhusu mpango ambao unadaiwa kuwa na nia ya kuzusha vurugu na kuhatarisha usalama wa nchi. Kulingana na Diaspora, Rais Maduro ambaye kuchaguliwa kwake tena tarehe 28 Julai kunapingwa na upinzani pamoja na sehemu ya jumuiya ya kimataifa, ndiye aliyelengwa na mpango huo ambao unadaiwa pamoja na maafisa wengine wakuu. Raia wawili wa Spain walikamatwa hivi karibuni huko Pietro Kusini, amesema kwamba, akiongeza kuwa raia wa Marekani pia yuko gerezani. Baadaye anaripoti kukamatwa kwa Wamarekani wengine wawili pamoja na raia mmoja wa Czech. Kiongozi huyo ambaye amehusisha mpango huo ambao unashukiwa na idara ya ujasusi wa Spain pamoja na Marekani pamoja na kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado.
Wanasema kwamba waliwasiliana na mamluki wa Ufaransa kutoka Ulaya Mashariki na wanafanya operesheni ya kujaribu kushambulia nchi yetu, alisema na kuongeza kuwa wafungwa wamekiri. Bunduki zaidi ya 400 ambazo zimekamatwa zilikusudiwa kwa vitendo vya kigaidi hapa Venezuela, ugaidi ambao unahimizwa na sekta za kisiasa. Amesema kwamba akihakikisha kwamba tunajua hata serikali ya Marekani inahusishwa na operesheni hii. Siku ya Jumamosi Septemba 14, Diaspora wa Marekani ilijibu kupitia msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje baada ya kufahamishwa kuhusu kuzuiliwa kwa Caracas kwa askari wa Marekani na kurejea katika taarifa ambazo hazijathibitishwa juu ya kuzuiliwa kwa raia wengine wawili wa Marekani. Lakini kudai kwamba kuna ushahidi wa Marekani katika njama za kumpindua Maduro ni uongo kabisa. Marekani inaendelea kuunga mkono masuluhisho ya kidemokrasia kwa mzozo wa kisiasa nchini Venezuela, msemaji huyo ameandika katika barua pepe. Kukamatwa kwa watu hao kunakuja huku kukiwa na mvutano mkubwa kati ya Venezuela pamoja na Marekani pamoja na Spain kuhusu uchaguzi wa Rais Maduro ambao ulikuwa ni wa utata. Kule Beijing tunaambia kwamba nchi hiyo inasema kwamba uwepo wa meli za Ujerumani katika mlango bahari ya Taiwani itaongeza hatari za usalama. Beijing imeshutumu Berlin siku ya Jumamosi kwamba kuongeza hatari za usalama katika mlango wa bahari wa Taiwan siku moja tu baada ya kupita kwa meli mbili za Ujerumani katika njia hii nyeti ya maji ambayo inatenganisha Taiwan pamoja na China. Wanasema tabia ya upande wa Ujerumani huongeza hatari za usalama na kutumia ishara mbaya, msemaji wa jeshi la China amesema katika taarifa ambayo imerejewa na shirika la habari la AFP. Ameongeza kuwa wanajeshi wa Beijing katika eneo hilo watakabiliana kwa uthabiti kabisa na vitisho pamoja na chokochoko zote. Siku ya Ijumaa, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris alithibitisha kwamba meli ya F-22 ya Bad Ots pamoja na meli ambayo inaandamana nayo ilikuwa ikielekea au kupita njia hiyo ya bahari. Meli za kivita kutoka Marekani pamoja na Kanada zimevuka mlango wa bahari wa Taiwan mara kadhaa katika miezi ya hivi karibuni, suala kubwa la kijiografia ambalo lilisababisha jeshi la China kutangaza kuwa katika hali ya tahadhari. China inadai kwamba Taiwan kama sehemu ya eneo lake na inasema kwamba iko tayari kukiteka tena kisiwa hicho kwa nguvu ikiwa itabidi. Taiwani inatawaliwa kwa uhuru. Berlin ilizindua mnamo mwaka wa 2021 ujumbe wa kwanza wa jeshi la wanamaji la Ujerumani katika eneo la Asia Pacific tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000 bila kujitosa kwenye mlango wa bahari wa Taiwani. Serikali ya Ujerumani imeimarisha na imepaza sauti kuelekea China huku kukiwa na ushindani wa kiuchumi na kisiasa wa kijiografia, huku ikifafanua uwiano kati ya kulinda maslahi yake ya kimkakati pamoja na usalama wa kudumisha uhusiano wa kiuchumi pamoja na mshirika huyo muhimu. Waziri wa mambo ya nje wa China amesema kwamba jeshi la ukombozi la watu wa China limetuma vikosi vya baharini pamoja na anga kufuatilia na kuonya meli za Ujerumani.